Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Fahymah, kwanza napenda kujua umekuwa balozi wa hizi products ni kama muda gani sasa hivi?
Yeah.
Mwezi nafikiri unakaribia kufika.
Miezi miwili inaenda kukatika sasa.
Miezi miwili. So far unaonaje impact kwa watu ambao wanakusupport katika kusupport biashara hii?
Yeah. Ni nzuri sana na kiukweli biashara ya Lavista inafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa Dar es Salaam hapo ukizungumzia product ambazo zinafanya poa ni Lavista Organic Cosmetics. Yeah.
Kabla hujafanya kazi na kampuni yoyote kama balozi, ambassador, kitu gani ambacho unazingatia?
Nazingatia kwanza mkataba ni uelewe na kusoma vizuri, alafu pia maelewano kati yangu mimi na mwajiriwa. Yeah.
Kwa mtu ambaye anataka kutumia brand yako, au unamwambia nini? Brand yako ni iko expensive kiasi gani?
Hapana, siwezi kumtishia sana, lakini cha msingi ni kwamba tupatane tu, vigezo na masharti vizingatiwe. Yeah.
Okay. Sawa. Mbali na hiki unachokifanya Fahymah, tunafahamu na maisha yako mengine pia mtandaoni na mengine yanayokuhusu. Sawa. Tutapenda kusikia kutoka kwako. Hivi karibuni kuna moja ya video ambayo imekuwa ikitrend sana mtandaoni kuonyesha upo kwenye kitandani unaimba, na ile ilikuwa ni siku moja na ni masaa machache kabla ya kwenda kufanya interview ambayo ulifanya na nini. At the same time kuna video tena ya RAYVANNY ikiwa kwenye kitanda kile kile ambacho kinafanana na chako. Tunaomba kwanza maelezo kuhusiana na hii. Ni kitanda kimoja na ilikuwaje? Kwa sababu ni kama imeleta maswali mengi sana mtandaoni kujiuliza umerudiana ama what's going on.
Ukiangalia kwa makini video yangu, kitanda changu ni cheupe zaidi. Kwenye hiyo video ambao watu wanasema kitanda chake ni rangi ya cream. Unanielewa? Kwa hiyo ni vitanda viwili tofauti. Yeah, na si kitanda kimoja.
Wewe ulizichukuliaje wakati zimeanza kusambaa mtandaoni?
Nilichukulia kawaida kwa sababu mimi sinajua ukweli. Kwa hiyo nimeona kawaida. Yeah, kwa sababu kila mtu anaongea kitu ambacho yeye hakifahamu.
Lakini kuna tetesi ambazo zinazosemekana kwamba Vania atazunguka kote, lakini lazima jioni atarudi kwako. Hizi zina ukweli gani?
Siwezi, hazina ukweli wowote. Hazina ukweli wowote. Alafu pia hata kama akirudi, si kuna mtoto wake pale. Kwa hiyo yeah, ni kawaida, sisi ni wazazi na sio maadui. Yaani we are very good friends. Sio, sisi sio maadui. Yaani mimi sio adui wa RAYVANNY. Unanielewa? Ni baby daddy wangu, umenielewa? Na mrespect, anani respect, ana mahusiano yake na yaheshimu, lakini pia sisi sio maadui, na adui wa RAYVANNY means ni adui yangu mimi pia. Umeelewa? Yes.
Kwenye moja ya interview ulisikika kwamba ulisema kwamba bado una mapenzi na RAYVANNY na humchukii.
I want to make this clear. Niliulizwa swali kwamba unampenda Ray, nikasema ndio nampenda, simchukii. Unanielewa? Lakini sikusema kwamba nampenda kimapenzi, hapana. Yeah, ni kwamba
Sawa.
Utaratibu wa kumuona mtoto inakuwaje kwa upande wenu?
sasa hiyo ni family issue kwa sababu siwezi kuelezea kwamba sio, lakini ni anamuona mtoto wake every day. Yes.
Comment ile ya RAYVANNY umeiona, aliposti picha yake akiwa na PAULA afu akasema kwamba amemiss. Kwako imejenga picha gani na ulivyoiona labda ilikuletea vitu gani ulifikiria kwa haraka?
Mi si Hapana, kwa sababu si ni mpenzi wake, amemiss jamani. Kwani kuna tatizo? Ni haki yake kumposti kuandika amemiss, ni haki yake kabisa. Yeah.
Mara ya mwisho RAYVANNY kukwambia amekumisi ilikuwa ni lini?
Sisi mara nyingi tukiongea tunaongea vitu vya mtoto na vitu vingine vya kwetu personal basi.
Kuna tetesi kwamba RAYVANNY analipia ada ya mpenzi wake sasa hivi PAULA na nini. Na wengine wakaona kama kusoma Uturuki inawezekana ni expensive sana, lakini jamaa ambavyo analipua sana, anajimaliza sana kwa kipindi hiki kifupi, ni kama anajitoa sana kuliko ambavyo pengine alijitoa kwako. Kwako hiyo unaichukuaje ama unawekaje?
Siwezi kusema kwamba anajitoa kuliko alivyojitoa kwangu. Huwezi ukajua, mimi kile kitu siwezi kukiweka nje ambacho yeye tulishawahi kufanya au alishawahi kunifanyia. Yaani ni vitu vingi. Kwa hiyo siwezi kuweka kila kitu kwamba hivyo hivyo hivyo, lakini jua tu kwamba RAYVANNY ni mtu muhimu katika maisha yangu. Amejitoa sana kwenye maisha yangu na yeye ndo amenifanya mimi nimekuwa FAHYMAH. Pengine bila yeye saa hizi sijui ningekuwa wapi wapi, lakini yeye amechangia mimi kuniweka kwenye mstari, so I respect him a lot, japokuwa watu wengine wanaweza wasielewe what is going on, lakini mimi namheshimu na ndio maana narudia tena naheshimu mahusiano yake pia. Yeah.
Kwa watu ambao wanadhani wanamchukia PAULA wanawaambiaje?
Mimi PAULA simchukii kwa sababu nikimchukia PAULA haiwezi kuleta maana yoyote. Yeye na mtu wake, ndio maana nasema naheshimu mahusiano yao na mimi naheshimu baba mtoto wangu. Yes, so siwezi kumchukia PAULA.
Okay.
Fahymah, tunafahamu kwamba kama unasema kwamba Rayvanny yupo kwenye mahusiano mengine na Paula na wewe ni mzazi mwenza. Kuna umri utafika Rayvanny atawajibika kukaa na mtoto pia kama akihitaji. Unavyoona wewe kwa lifestyle ya Paula na nini, mtoto wako atakuwa katika sehemu salama kulelewa na Paula na Rayvanny pamoja?
I'm not comfortable mtoto wangu kuishi kwanza hata mbali na mimi.
Itafika muda Rayvanny atatamani kuishi na mtoto wake.
Sio. Sasa hiyo tunakuwa sio kuishi naye, labda akitaka atamchukua, atamrudisha, lakini sio kuishi naye. I'm not comfortable mtoto wangu kuishi mbali hata na mama yangu mwenyewe. I'm not comfortable, yeah.
Uko radhi kuona pengine siku moja ametoka out na mama wa kambo nini? Kwa maana mwanao atoke na Paula.
Yeah, it's cool. Inawezekana. Kila kitu kinawezekana. Naweza nikafa mimi leo akabaki na Paula. Yeah.
Mna mipaka ya kushirikiana katika mambo yenu kwa sababu umesema Rayvanny ni mshikaji, sio? Mbali na mtoto, kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine unaweza kuwa comfortable kumwambia kusaidia na nini.
Inategemea. Inategemea panapokutaka kuomba ushauri nitamuomba kwa sababu sisi sio maadui.
Okay. Wenyewe wanasema kwamba wazazi hawaachani. Umeshawahi kuwa na matumaini kwamba kuna siku moja mtakuja kuwa pamoja tena?
Hapana, siwazi wala sifikiri hicho kitu.
Na endapo itakuja kuwa hivyo utakuwa tayari?
Haiwezi kuwa.
Yaani kiufupi,
Haiwezi kuwa kurudiana Rayvanny.
Haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa kurudiana Rayvanny.
Yes, kwa sababu yeye ana mahusiano yake mengine.
Au uko mbeleni tunamaanisha.
Yaani haiwezi kuwa kwa sababu huwezi jua na mimi pia naweza nikawa na mahusiano yangu mengine.
Ila endapo ataachana na aliyekuwa naye na wewe ukawa single, mnaweza mkarudiana.
Atampata mwingine tena lakini sio Fahymah.
Rayvanny akaamua kurudisha moyo wake nyuma, akarudi akapiga goti kwako na kutoa machozi. Fahymah bwana, tuyasahau ya nyuma.
Haiwezi. Si, haiwezi ikawa hivyo. Tutabaki tu kuwa good friends, wazazi ambao ni wazuri kwa mtoto wetu. Sio adui yangu, nikiwa na kitu naweza nikamwomba ushauri hivyo, lakini hayo mambo mengine haiwezekani.
Au umesema kwamba wewe ni mtu ambaye unampenda Rayvanny, lakini mwisho wa siku unasema kwamba haiwezi kutokea tena kukuona wewe na Rayvanny, na maana bado una chuki.
Nampenda, sikiliza. No, sina chuki. Nampenda as mzazi, kama mzazi mwenzangu, nampenda kama mtu ambaye amenifanya mimi kuwa Fahymah na namheshimu pia. Lakini sio kwamba nampenda kama mpenzi wangu. Hapana, yeye ana mahusiano yake na ninayaheshimu pia. Kama itatokea kama hivyo mnavyouliza, ikitokea, kwa sababu mimi sio Mungu, if ikitokea inawezekana, kila kitu kinawezekana, lakini kwa mimi nasema kwamba sidhani kama itakuwa hivyo, itakuwa yani possible, kwa sababu mwisho wa siku na mimi naweza nikawa na mtu wangu, you never know, nikaendelea mbele. Kama ataachana na yeye na huyo mtu wake, anaweza kupata mtu mwingine.
Tutarajie Fahymah tena kudate na mastaa ama sasa hivi utakuwa na date na watu wa kawaida?
Hapana, kwa sasa hivi siwezi kudate na mtu yoyote, wala siwezi kuzungumzia kwamba nitadate na nani, na star au na nani ya.
Okay, Fahymah, umesema kwamba hautokuwa comfortable kuona mtoto wako analelewa mbali na wewe, yani mbali na kukaa na wewe, si ndio? Je, wewe utakuwa comfortable mtoto wako kulelewa na baba mwingine?
Hapana.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Fahymah atakuwa single siku zote?
Sio kwamba atakuwa single siku zote. Haya ni mambo ya mbele sasa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Maana umesema kwamba huwezi kuwa comfortable mtoto wako kuwa mbali na wewe.
Yeye na
Je, mtoto kulelewa na baba mwingine sio Rayvanny ambaye ni mpenzi wako wewe, utakuwa comfortable?
sasa inategemea na huyo baba atakuwaje.
Je, umesema inategemea nini ambacho kitamfanya kuwa baba bora kwako?
Inategemea, siwezi kujinenea kwamba atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Mimi sio Mungu wala mimi sio malaika.
Okay.
The better person analetwa na Mungu, and the better person tabia yake inaonekana mwanzoni kabisa. So yeah.
Wewe unaishi kuwa na baba wa aina gani mwingine tena ambaye atakusaidia katika malezi ya mtoto wako?
Mtoto wangu yupi huyo? Jaden.
Yes.
Jaden analelewa na baba yake vizuri guys.
Namaanisha nyumba moja.
Kwani kulea vizuri lazima muishi nyumba moja? Hapana, inategemea. Hayo ni makubaliano. Yeah, ni makubaliano baina ya mtu na mtu. Ila Jaden analelewa vizuri, ni wakishua yule.
okay. Nataka nielewe, kuna muda labda huwa nazungumza vitu kuhusu baba kwa sababu sometimes inaonekana alizoea kuwaona mkiwa pamoja na nini, lakini sasa hivi labda anaona pengine Ray halali na wewe, yani like hamko pamoja. Kuna hayo maswali anauliza mtoto.
Mwanangu hawezi kuuliza maswali kwa sababu haoni tofauti yoyote.
Hiyo unamaanisha nini?
Namaanisha anatuona wote wawili kwa muda ambao anautaka yeye mwenyewe. Umeshanielewa? Kwa hiyo hayo malezi ya mtoto wetu sisi wenyewe ndio tumekaa, tumeplani tumlee vipi.
Kwa hiyo ndio maana hawezi kuona the difference.
Okay.
Yeah.
Sema nimeipenda hiyo kwamba anawaona wote wawili kwa muda anaotaka yeye. It means asubuhi, mchana, jioni.
Sasa hiyo jioni sijasema, ila nimesema muda ambao nataka yeye. Most of the time mimi unajua niko busy sana, hata nikiwa nyumbani. Hata kama mimi niko, I mean nyumbani sikai naye, niko very busy. Kwa hiyo muda mwingi yeye huwa na baba yake. Umenielewa? Anaweza akawa na baba yake huko amezunguka, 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 ukashangaa tu hayupo, amerudishwa hivyo. Kwa hiyo ni yeye, yaani mtoto anampenda baba yake kuliko mimi.
Mlidumu kwa miaka 7 kwenye mahusiano, sio?
Ndio.
Najua hata kama mmeachana sasa hivi ni washikaji, kuna pengine baadhi ya vitu ambavyo unavimiss sana. Vitu gani unaweza kuwa unasema unavimiss kwa Ray?
Sidhani kama kuna kitu na kimisi.
Kama mshikaji, kama rafiki yako.
Sidhani kama kuna kitu na kimisi kwa sababu ni yani unajua watu mkiishi miaka 7 jamani. It's normal things. Yaani vitu vingi unakuwa umeshavizoea. Yeah.
Rayvanny leo akitoa kazi ya muziki akataka Fahymah aonekane kama model kwenye video kama ilivyokuwa kipindi kile, utakuwa tayari?
Nitaonekana na nitakuwa tayari. Kwa sababu yeye sio adui yangu. Na narudia tena, adui wa Rayvanny ni adui yangu mimi. Yeah.
Kwa uko tayari kununua ugomvi wote wa Ray? Atakia pambana na Ray utadili naye. Unajisikiaje kuona labda
Kwa sababu ni baba mtoto wangu, lazima ni fight for my son.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi wakamwona kama jamaa anazingua na nini, zinatokea hizo Instagram kumtukana na baadhi ya watu wanamwandikia vitu vibaya. Huwaga unajisikiaje?
Hawajui sasa najisikia vibaya, lakini sasa huwezi kumjibu kila mtu. Umeelewa? Sisi mwisho wa siku ni wazazi, sisi sio maadui. Mashabiki wanataka kujua hivyo. Sisi sio maadui. Maisha tu yanakuwaga yanaenda yanabadilika. Leo jua linawaka, kesho mvua inanyesha, kwa it's just like that. Yeah.
Ulioandika kipindi kile na ukajutia kusema ulikosea kuhusu Rayvanny kwamba ameivunja ndoa ya familia yake kwa mikono yake mwenyewe. Ulipata nafasi ya kumuomba radhi, na kama ulimuomba kwa mara ya kwanza alizungumza nini?
Hakuzungumza kitu kibaya, ni tulielewana tu wenyewe basi.
Ulimuomba msamaha?
Yeah.
Ulipitia njia gani? Labda ulimpigia simu au mliweza kuonana?
Sasa hayo ni mambo ya ndani ya familia, siwezi kuzungumzia sana. Yeah.
Unatamani mwanao aje kuwa nani baadaye? Kama baba yake msanii ama wewe una wish yako ni nini?
Yeye atapokuwa, chochote atakachokipenda yeye awe atakuwa. Siwezi kumsemea, siwezi kumzungumzia.
Sasa hivi unamuonaje? Ni mtu ambaye anapenda nini pengine?
Anapenda sana mziki.
Okay.
Yeah. So
Basi sawa, tunashukuru.
Cha mwisho kwa mashabiki zako unachojisikia kuambia, wanaokupenda na wanaokuchamba pia fresh.
nawapenda wote, wote ni wanaonitukana nawapenda, wasionitukana nawapenda. Yeah, hivyo waendelee kunisupport kwa sababu wananitukana mwisho wa siku pia ananisupport ujue amenifollow. Naelewa eh? And asiyenitukana pia mwisho wa siku hivyo hivyo, kwa I love them